Tabata leo tunazindua kampeni. Mimi niliyosimama hapa naitwa Haruna Alphonse, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabata na ndio mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama kwenye kata yangu ya Tabata. Leo tumeamua kuzindua kampeni ya udiwani, na kama kawaida yetu Tabata hatuna jambo dogo. Mwaka huu tumedhamiria Mama Samia apate kura za kumwagika za kishindo, lakini mbunge wetu Mheshimiwa Bonnah Kamoli apate kura za kutosha, na hatimaye mbunge diwani wetu wa kata ya Tabata Sudi Kasim Sudi apate kura za kishindo ili kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumejipanga na tutashinda. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Ramadhani Bandali, mwenyekiti wa CCM kata ya Tabata. Mimi nawaambia wana CCM kata hii ya Tabata, tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Miaka 5 amefanya kazi nzuri sana, tumepata mashule, tumepata hospitali, barabara zimetengenezwa, zimewekwa taa. Kwa kweli mwanamama yule amefanya kazi, nampongeza na nahakikisha kura zote za wana Tabata tunampa Samia Suluhu Hassan. Nahakikisha na nitazisimamia mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa CCM kata ya Tabata. Vile vile leo tunafungua kampeni za mheshimiwa diwani wetu mteule. Walikuwa wagombea 7, mchakato ukafanyika, wakabaki wagombea 3, wakaenda juu wilaya, mkoa, wakarudisha jina moja kama kawaida ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tumempata Sudi Kasim Sudi, ndio mgombea wetu wa udiwani kata hii ya Tabata. Nashukuru sana viongozi wa juu, wilaya, mkoa kwa kufanya mchakato bila upendeleo mpaka taifa, nawapongeza. Nashukuru sana, Mungu awajalie.
Sema huyo!
Naam, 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 naam. Kidumu chama tawala!
Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye!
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 Kasim Sudi oye!
Oye!
Hapa.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Sudi Kasim almaarufu Big Respect. Leo tuna ufunguzi kata hii ya Tabata wa kampeni kwa ajili ya Mama Samia, mbunge Bonnah Kaluwa na mimi Sudi Kasim Sudi, diwani wao wa kata ya Tabata. Tuna imani kubwa na Mama Samia kwa sababu amefanya kazi kubwa na uwekezaji mkubwa amefanya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengi tuna imani naye na tunahakikisha anashinda na tunampa mitano tena. Pamoja na mbunge wetu Bonnah Kaluwa, watu wengi wanajua amefanya kazi nyingi, amefanya mambo mengi. Diwani wetu Bonnah Kamoli amefanya kazi nyingi na uwekezaji mkubwa ndani ya kata hii na jimbo zima la Segerea. Kwa hiyo tuna imani kubwa watu hawa tukishirikiana pamoja na diwani wao tutashinda. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
29 tunafanyaje? Kura ya diwani tuna Mwanetu hapa mpaka chai. Watoto 29 tunafanyaje? Kula ya diwani tunafanyaje? Tunaruka watu, kuna mwanetu hapa mpaka chai.
Ni Daktari Ahmed Sovu. Anameremeta ameremeti. Ndugu zangu, mimi ni daktari, lakini si daktari wa binadamu. Mimi ni daktari wa falsafa. Oye, wenzetu katika lugha ya Kiingereza wanaita philosophical doctor, yani doctor of philosophy. Ndugu zangu, mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji na mjumbe wa baraza la jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma. Lakini pia mwaka huu nilipata bahati ya kutia nia katika jimbo la Kigoma mjini. Mchakato wa kwanza nilipita, lakini katika mchakato wa pili akawa amerejeshwa ndugu yangu Baba Levo, kule tunamwita baba la baba. Sasa nikasema mimi nimewahi kuishi Tabata hapa, nilikuwa nakaa jirani ya Muslim, wakati huo nikifanya kazi kama afisa Mtaalamu wa masuala ya elimu katika shule yetu hapo ya Muslim. Nikasema lazima nifike Tabata, na unajua safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam sio jambo dogo, ili kuja kuungana na wanatabata na kuja kuwaeleza kwa utondoti. Sijui mtanielewa leo, mimi ni bingwa wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nitakuombeni sana muwe makini sana wakati ninazungumza. Nikisema kwa utondoti maana yake in details, yani kwa kina zaidi. Nikasema lazima nitembee mikoa zaidi ya 7 na nifike Tabata kuja kuwaambieni watu wa Tabata, huyu kaka yangu Sudi Kasim Sudi ni mtu aina gani, ni nani na kwa nini tumpe kura. Mtakumbuka katika mikutano inaendelea ya mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi mmoja alisema Mheshimiwa Samia ametuagiza kwamba tunapokuja kwenu wananchi, katika miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tukuambieni ni kukuambieni ubora wa viongozi ambao wameteuliwa na kupendekezwa na CCM. Kwa nini tuwachague watu wa CCM? Hii ndio kazi yetu, kuwaambia wananchi. Hatukuleta tu watu kiujanja ujanja. Sasa ndugu zangu, mimi nimewaambia ni mtaalamu wa Kiswahili. Nataka leo nitafsiri maneno mawili hapo. Neno la kwanza linamhusu mgombea wetu mwenyewe wa udiwani wa kata hii, kaka yangu Sudi Kasim Sudi. Mnajua maana ya Sudi? Waswahili mnajua maana ya Sudi? Mtu akikwambia una Sudi unajua anamaanisha nini? Mtu akikwambia una Sudi anamaanisha wewe una personality, wazungu wanaita. Maana yake una haiba. Maana yake ukisimama machoni mwa watu unapendeza. Hiyo ndio maana ya nani? Sudi. Sudi anapendeza, apendezi? Hana haiba mbele za watu, anayo. Yaani jina lina sadifu kaka yangu. Mungu akuongezee baba. Lakini ukiotoa Sudi ni Sudi Kasim Sudi. Wazee mko hapa na ni Waswahili wazuri, niambieni maana ya kukasimu. Kukasimu ni mtu umepewa madaraka fulani, sasa unayapunguza yale madaraka kuliko kuyabeba yote, unawagawia watu wengine. Hii ndio tunaita umefanya nini? Umekasimu. Sasa Sudi kwa haiba na sifa yake, sio mtu mwenye kupenda kujirundikia mambo mengi, sio mtu mwenye kupenda kujirundikia vyeo vyote. Hana choyo, sio mnyimi, mtu wa watu, anatoa vyake kwa ajili ya watu. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Kwa jimbo hili la Segerea mna bahati nyie, kwa maana juu tuna mwenyekiti ambao ni nani? Mama la mama, si ndio? Lakini mgombea wetu wa ubunge ni nani? Ni mama Bonnah. Ndio maana nikasema turudie tena moto moto wenu kwa hapa, ina maana moto unawaka zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo nakuombeni katika nafasi ya ukuu. Bonnah mnamjua, mtoto wenu, mpambanaji, mwanaharakati, basi naomba naye tumpe kura za ndio siku ya tarehe 29 Oktoba. Oktoba tuna. Lakini wa mwisho kabisa ni mama yetu Samia Suluhu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, Waswahili wanasema ukiona mti unapopolewa maana yake nini? Una matunda mazuri. Ukiona baadhi ya watu wachache wanamsema mama yetu Samia Suluhu Hassan, ujue amepiga kazi, kuna sehemu amefanya nini? Amewabana. Sasa macho yanafanya nini? Yanawatoka. Kwa hiyo tarehe 29 Mwenyezi Mungu akipenda, tunachukua tunaweka wa. Namuona wangapi watampa kura? Big respect. Wangapi kura kwa Sudi Kasim Sudi? 29 Oktoba tuna 29 Oktoba tuna. Amepita hajapita? Kwa lugha ya kwetu tunasema baba kidori dori. Dori dori.
Tima!
Dori.
Tima!
Kigoma oye!
Ninyi mnatakiwa mchague watu mnaowafahamu. Huyu Sudi kwanza ni mvumilivu. Mimi sijaona mtu mwenye moyo kama Sudi. Mwaka 2015 Sudi alikosa udiwani. Naongopa? Kwani alihama Tabata? Amseme alikimbia Tabata?
Aliendelea kukaa hapa mpaka 2020. Leo ni 2025, miaka 10 imepita. Sudi amehama Tabata. Wale jamaa mkiwapa udiwani wakikosa wanaendelea kukaa hapa. Ninyi mmeshamuona Asenga hapa. Leo kaleta mtu mwingine, na nataka niwaambie yule mgombea anayegombea udiwani kwa chama cha Chauma hapa, kwanza sio mkazi wa Tabata. Mimi namfahamu, ni jirani yangu, tunaishi wote kule Kinyerezi. CCM oye!
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM.
CCM oye! Bado hatujasikia. CCM oye! Tabata moto! Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena. Oktoba! Mbele yenu ninaomba kumtambulisha ndugu Sudi Kasim Sudi, mwananchi mwenzetu wa Tabata. Tumeishi naye katika nyakati zote, tumekuwa naye kwenye chama, tumekuwa naye kwenye jumuiya, tumekuwa naye katika maisha ya kijamii. Leo tunamtambulisha kama mgombea wa CCM kwa nafasi ya udiwani. Kama niliposema hapo awali, huyu ndugu ni mvumilivu sana. Watu wa aina hii ni wachache sana. Sudi huyu kama asingekuwa mvumilivu angekuwa alishaondoka Tabata. Lakini Sudi ameendelea kuwa mwananchi wa Tabata. Amevumilia akiwa na cheo, amevumilia ambapo alikuwa hana cheo. Nyakati zote tumeishi naye, tumeshiriki naye katika shughuli zote. Maisha ya wananchi wa Tabata Sudi anayajua. Barabara za Tabata Sudi anazijua. Njia zinazopitika na zisizopitika Sudi anazijua. Maeneo ambayo wakati wa mvua yanakuwa na maji mengi Sudi anayajua. Achaneni na wagombea ambao si wakazi wa Tabata, wagombea wasioijua mitaa ya Tabata. CCM tulikuwa na wagombea wengi waliotia nia, lakini kwa kuangalia sifa zao na uwezo wao, CCM imemteua Sudi, imemleta, imemhakikisha. Wananchi mnaweza mkaenda na watakachokitaka wapewe. Asante shemeji, naomba ukae. Sasa naomba nimpe mgombea wangu walau dakika 15 au 10 ajieleze kabla hatujafika ule muda wa kiserikali wa saa 12 kamili, maana naona wazee wa kazi wamekaa standby pale. Asante sana, naomba mheshimiwa diwani wewe ujieleze.
CCM oye! Ng'ara Tabata ng'ara! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Sudi Kasim, mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye leo ametukutanisha hapa kuja kuongea na nyie Sema machache hususa kuwaeleza yale ambayo kunako majaliwa mkinipa ridhaa kama kiongozi wenu wa kata ya Tabata nitakwenda kuyasimamia. Mimi na imani kubwa na wanatabata, Oktoba 29 ikiwapendeza nitakuwa diwani wenu. Yamesemwa mengi, tumeyasikia toka saa 10, toka saa 9 mpaka saa 11 tumesikia maneno mengi. Mimi niwahakikishie kwanza, mimi sio mgeni kwenu, mnanifahamu. Kwa wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi si mgeni kwenu. Hata kwa wale wapenzi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi pia si mgeni kwenu. Nimekuwa nikiishi na nyie zaidi ya miaka 30. Mnanifahamu nami nawafahamu. Ukisema shida za wanatabata, tafsiri yake na mimi ni miongoni wa shida hizo. Kwa hiyo mnaponichagua mimi, tafsiri yake mmechagua mtu sahihi. Mimi niwaombe sana, nendeni mkakipigie Chama cha Mapinduzi tarehe 29 Oktoba kwa nafasi ya urais, apate kura za kutosha, aje kuwa rais wa nchi hii. Lakini mwende mkamchague mbunge Bonnah aje kuwa mbunge wa jimbo hili la Segerea kwa kura nyingi za kishindo. Na mwisho mnichague mimi kijana mwenzenu, mtoto wenu wa nyumbani, Sudi Kasim Sudi, kuwa diwani wa kata hii. Nafikiri mmesikia mengi yamesemwa. Mimi kazi yangu kubwa ni kwenda kusimamia yale yote yaliyozungumzwa. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi kina ilani imejidadafua, imeweka wazi. Mimi kama diwani wenu nitakwenda kuhakikisha ilani ile kwa miaka 5 yale yote yaliyozungumzwa yanakwenda kukamilika. Tumeambiwa kuna mradi wa barabara kutoka Mwananchi mpaka Savana, mkandarasi yuko site. Uongo kweli? Kazi yangu mimi ni kuhakikisha mradi ule unakwenda kukamilika kwa wakati, ili tuepukane na dhana hizo. Lakini tumeambiwa Msimbazi unakwenda kujengwa kwenye zile kingo. Mimi kazi yangu ni kwenda kusimamia mambo yale yanakwenda na watu wanaepukana na dhana hizo. Lakini tumeambiwa iko barabara ya Umoja Road ambayo imekuwa kero kubwa ya wanatabata, inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na taa zake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha yale yote yanakwenda kukamilika kwa wakati. Lakini haitoshi, tuna soko ndugu zangu la Tabata liko pale. Soko limekuwa linasuasua, uongo kweli? Mimi kazi yangu ni kuhakikisha soko ile linakwenda kukamilika kwa wakati na kwa kiwango bora. Lakini haitoshi, tuna barabara zetu za ndani, zingine hazipitiki, zingine miundombinu yake haiko sawa. Hilo ni jukumu langu mimi la kwenda kuhakikisha halmashauri inapambana na barabara zile. Hii miradi ya MDP tunanufaika nayo. Lakini kubwa zaidi, nyie mnafahamu sisi wananchi wa kata ya Tabata tumekuwa na shida sana na hii mikopo. Mikopo ya kina mama, mikopo ya vijana imekuwa ni tatizo kubwa. Uongo kweli? Wakina mama wamekuwa wakijihusisha na mikopo ya kausha damu. Walemavu wamekuwa wakihangaika.
Mimi niwahakikishieni, nitahakikisha mikopo hii inawafikia watu wanaostahili kupata mikopo hii. Tutakaa, tutakubaliana, tutaratibu vikundi na ambavyo vitakuwa havina semina, tutatengeneza utaratibu wapate semina, tuone vina mapungufu gani, tuhakikishe tunavitimizia mapungufu yao yanakamilika, na hatimaye wanapata mikopo iweze kuwanufaika. Mama zetu wamekuwa wakai majumbani, kila kukicha wanawaza mikopo hii watailipaje, kwa sababu riba yake ni kubwa. Mimi naombeni nipeni dhamana hii, nitakwenda kulisimamia hilo. Mimi mnanijua, si mgeni kwenu. Mimi ni mjasiriamali mwenzenu na sifa yangu kubwa ni ufuatiliaji. Kwa hiyo niwahakikishie, mkinichagua kuwa diwani wenu wa kata hii ya Tabata, hayo yote ambayo nimezungumza ndiyo itakuwa agenda yangu ya kwanza kudili nayo na mambo yakaweza kwenda. Lakini haitoshi, mmemsikia Mheshimiwa Rais amesema siku 100 mambo ambayo atakwenda kuanza nayo. Mimi kama kiongozi wenu natokana na kata ya Tabata, yale yatakuwa yanatuhusu moja kwa moja, kazi yangu mimi ni kumpa presha mheshimiwa mbunge kuhakikisha yanakamilika na wana Tabata wananufaika nayo. Hapo vipi? Ndio maana nimekuwa nikisema mkinichagua mimi kama diwani wenu, hakikisheni mnamchagua na mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi, anakuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ili haya ambayo nimeainisha yakakamilike. Kwa sababu yako mambo nitayafanya mimi kwa uwezo wangu na kuweka pressure, lakini yako mambo nitategemea mbunge anipe sapoti ili mambo yaweze kwenda. Ukiniwekea mbunge wa upinzani, tafsiri yake utakuwa umekwamisha maendeleo ya kata ya Tabata. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukachague mafiga matatu. Sifa ya mafiga matatu tafsiri yake ni mchakato. Jambo nikianza nalo mimi, nikiona limekuwa pana, linahitaji nguvu ya mbunge, na kwenda kwa mbunge ananipa sapoti na mambo yanakwenda. Lakini haitoshi, mbunge akiona jambo hili limekuwa kubwa, anahitaji sapoti ya rais, anakwenda kwa rais, anampa sapoti na mambo yanakwenda. Kwa hiyo niwaombe sana tuchague mafiga. Mimi nawapenda sana wanatabata, na nyie mnajua angekuwa mtu mwingine leo nisingekuwa hapa, uongo kweli? Lakini kwa mapenzi yangu ya dhati na ya wanatabata mpaka leo nipo. Mpaka nyie wenyewe mmeona sasa alipofikia huyu mzee anatosha, tumpe nafasi hii. Naomba itoshe na Oktoba 29 tutiki. Mimi nawapenda sana na hamu kubwa ya kufanya kazi na nyie. Kazi yenu ni moja tu ya kunituma, na mimi niko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo naombeni msipepese macho Oktoba. Tuhakikishe tunatiki kwa nafasi ya rais, tunatiki kwa nafasi ya mbunge na tunatiki kwa nafasi ya diwani, na wote watokane na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi wanatiki kwa Mheshimiwa Rais? Wangapi wanatiki? Wangapi wanatiki kwa Mheshimiwa Bonnah? Wangapi wanatiki? Na kumalizia, wangapi wanatiki kwa Mheshimiwa Sudi Kasim Sudi? Wangapi wanatiki? Nawashukuru sana, asanteni sana, tuko pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Katibu wetu mahiri kaka yangu Haruna Alphonse, nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia namshukuru sana mgeni wetu rasmi shemeji yangu Barack Obama kwa kuja hapa katika kata yetu ya Tabata. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu mama yangu kipenzi Fatuma Ramadhani, lakini pia natambua uwepo wa mgombea wetu Sudi Kasim Sudi, lakini pia natambua uwepo wa shehe wetu kaka yangu Sheikh Kaitaba na wote mliopo katika meza kuu, nawatambua wote. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi sina maneno mengi, nawashukuru sana.
watu wote wa Tabata, wananchi wa Tabata, wajumbe, kwa kumwezesha mume wangu kuwa mgombea wa kusimamisha Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Nasema kwamba tusipoteze muda. Tunaomba mafiga matatu kama alivyosema wiki yangu Zeana, mwenyekiti wa UWT Kimanga. Tunaenda na mafiga matatu, tunampa kura zote za kishindo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tumpe kura zote za kishindo dadangu ama wifi yangu kipenzi Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Lakini pia tumpe kura zote za kishindo Mr. Sudi Kasim Sudi aweze kuwa diwani wetu wa kata ya Tabata. Amekuwa sana na kiu ya nafasi hii kwa muda mrefu. Naamini sasa ni wakati wake wa kuweza kuyatimiza yale yote aliyokuwa akiyatamani, kufanya Tabata iweze kusonga mbele kwa maendeleo. Naamini mmempa nafasi hii mtu ambaye anafaa na wala hamtojutia. Mitano tena kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Bonnah Kamoli, mitano tena. Sudi Kasim Sudi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Ongea hapa kampeni meneja wetu. Ni kweli mimi naitwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, lakini pia ndio mgombea wa jimbo la Segerea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa Tabata, tunajua kabisa kwamba kata yetu ya Tabata ni kweli usiopingika, ukweli usiopingika kwamba miundombinu yetu sio mizuri na barabara zetu nyingi sio nzuri. Lakini katika kipindi changu cha miaka 5 nimekuwa nikipigania bungeni mradi wa DMDP. Mradi wa DMDP ambao barabara zimejengwa Kiwalani pamoja na Minazi Mirefu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba huo mradi sasa umeingia kata ya Tabata. Na hivi ninavyoongea kuna barabara mbalimbali ambazo tayari wakandarasi wameshakuja kuweka mabango yao kwa ajili ya kuanza kazi. Tuna barabara ya Mwananchi, nafikiri wengine ambao mnapajua Mwananchi mmeshaona bango limewekwa kwa ajili ya kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami pamoja na daraja, lakini pia pamoja na taa za barabarani. Kwa nini ninaliongelea hilo? Ninaliongelea hilo na nimeomba kuongeza miaka 5 kwa sababu hii kazi nimeipigania miaka 5 ili niweze kuja kuwasimamia wakandarasi na kumalizia kazi niliyoianza. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyojua barabara yetu hii imekuwa na msongamano mkubwa. Barabara yetu hii iko kwenye bajeti, iko fezi ya 4 kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi, na tayari wakazi wameshapitiwa, wameambiwa kwamba barabara hii itapanuliwa kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi. Lakini pia Tabata tuna matatizo ya bonde la Mto Msimbazi. Bonde la Mto Msimbazi pamoja na hiyo daraja niliyolisema la Mwananchi, yote yanakuja kurekebishwa na wakandarasi tayari wameshafikia na wapo site kwa ajili ya kuanza hizo kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, sambamba na hayo tuna matatizo ambayo tulikuwa tunayapata kina mama, mikopo. Mikopo imekuwa haifiki hapa Tabata, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba mheshimiwa diwani aliyopatikana, mheshimiwa diwani mpya, yeye ndio atakwenda kushughulikia masuala ya mikopo. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama pamoja na kina baba pamoja na vijana katika kata yetu ya Tabata, naomba sana sana tukichague Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ambayo nimeyataja. CCM oye! CCM oye! Lakini pia serikali ina mpango wa kuhakikisha, kwa sababu Tabata sasa hivi ni kubwa, tuweze kupanua kituo chetu cha afya ili watu waweze kufanyiwa operation pale. Kwa hiyo ndugu zangu, Maendeleo ni mchakato, maendeleo hayaji kwa mara moja, lakini serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba kila kata inaguswa na maendeleo, kila jimbo linaguswa na maendeleo. Ndugu zangu wana Tabata, niwaombe sana sana, ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 tukakipigie Chama cha Mapinduzi kura za ndio. Tabata oye! Tabata oye! Asanteni kwa kunisikiliza. Wangapi watampigia kura Mheshimiwa Sudi? Wangapi watampigia kura mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya?